Watu wa biashara ndogo ndogo ati tunawahonga. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Kuna mtu amewahonga? Kuna mambo ya hongo hapa? Iko makosa kusaidia akina mama wa mama mboga wapate stock zaidi ya kufanya biashara yao? Kuna makosa anywhere? Iko makosa ya kusimama na watu ya bodaboda? So we remain focused. Na nimesema hivi, wacha nirudie. Hii biashara ndogo ndogo sio tu hii pesa kidogo kidogo hii tunawasupport naye, ati hiyo ndio kitu peke yake serikali inafanya. Nimesema ya kwamba tumeanza program ambao sana sana ni ya wanabiashara wale ni vijana, wanaume kwa wanawake. Inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hiyo program ambayo tunaanza sasa hii mwaka ni ya bilioni 28 katika sehemu ya Kenya yote, na kila ward katika Kenya tutatafuta biashara 70 ambao serikali itawapatia shilingi 50,000 kila biashara. Wacha nirudie hii program ya Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Tunatafuta biashara 70 katika kila wodi, na sio biashara kubwa, ni biashara ya watu wadogo, watu ambao wameumizwa na maisha kwa siku nyingi, watu ambao wametumiwa na wanasiasa na kupewa pesa kidogo, shilingi 100, ati kupiga nduru na kupigia kelele watu wengine. Biashara 70 kila ward sitaanza kupewa shilingi 50,000 ya kupanua biashara yako ndogo ndogo. Na hiyo watu wengi ambao ni matajiri, wako na uwezo, wako na nguvu, wanaona kama ni mzaha. Kwa mama mboga ambaye anauza mboga hapo na vitu kidogo na vitunguu, ati stock yake ni 10,000 anazungushana nayo hapo. Akipata another 20,000, akipata 50,000, huyo mama mboga ameomoka na hakutakuwa na umaskini kwa nyumba yake tena, kwa sababu wamama wa mashinani na wamama wote wanajua vile ya pesa inakuwa, sijui vile wanafanyanga somehow, hata pesa kidogo inakuwa na impact kubwa kuliko pesa ya wanaume. Nema kana tema. Sasa hata sisi wanaume tuanze kujipanga kama akina mama, because you get a lady who is having a stock ya biashara ya 10,000, 20,000. Hapo ndio chakula itatoka kila siku, hapo ndio watoto watasoma. How they do it, only God knows. Mwanaume saa ingine unapata 20,000 inaisha kabla hata hujafika nyumbani. Si ni kweli? So let's learn from our sisters, our spouses, our mothers on how to be good stewards of our resources. Na mimi nasema hivi, hiyo program ya Nyota is transformative. Na sio ya biashara kubwa kubwa, ni ya mtu ya kinyozi ambaye ako na yeye mwenyewe ndiye kinyozi hapo. Akipata 50,000 anunue mashini bora zaidi, aandike mtu mmoja hapo kumsaidia kunyoa watu, hiyo biashara ipanuke. Ni ya kinyozi, hairdresser, mtu ako na duka ya mbao hapo, mama mboga, they are called micro and small enterprises. Mimi siongei mambo ya SMEs, tuko na program ingine ya SMEs, small and medium enterprises. Naongea mambo ya micro and small enterprises, biashara ndogo, lakini hapo ndio mtu anapata riziki, na hiyo ndio watu wengi hawaelewi. It is called bottom up economic transformation. Ili Kenya ikue, lazima tusaidie sana wananchi ambao wako mashinani. Mungetaka tuendelee kusaidia biashara ndogo ndogo? Tuendelee kusaidia biashara ndogo ndogo? Tuendelee ama tuachane? Tuendelee ama tuache? Tuendelee. Tuendelee. Njonia na moko mara mara uga tuthie na mbere. Vile vile Tuko na mambo ya kilimo, tuko na mambo ya biashara. Barabara zilikuwa zimekwama, lakini sasa uchumi umeanza kuimarika. Tuko na program hapa Nyeri ya 3.6 billion ya kufufua ile barabara zilikuwa zimekwama, kujenga na kukamilisha, ikiwemo ile barabara nilikuja kuona hapa, ile ya kutoka Endarasha kuingia mpaka Bellevue kupitia Charity na Watuka na barabara zingine ambazo tutatangaza na ambazo contractor wameanza kurudi. Niseme vile vile stima, sisi watu ya Kenya Kwanza UDA tunaamini na bottom up economic transformation, na tumesema stima sio starehe ya tajiri peke yake, stima ni haki ya kila mwananchi, na ndio umeona tumeweka 847 million hapa Nyeri ili nyumba ambazo hapa Nyeri bado hakuna stima ifike pale. Na hapa Kieni, hii Nyeri tumeweka 847 million to connect an additional 10,600 households here in Nyeri with more power. Hiyo itagharimu serikali ya Kenya 847 million. Na rais ameamuru leo, ameniamurisha mimi na Alex na waziri wa stima tuongeze hiyo pesa by 600 million, kwa sababu amesema wakati ameangalia statistics ameona kwanza Kieni ndio iko na low connectivity. Kieni iko 66%. Sehemu zingine Kenya iko mbele, zingine ziko nyuma. So rais anataka kila sehemu ambazo zimebaki nyuma zisonge mbele, tuwe sawa. Mmefurahia hiyo amri rais ametoa? Ni mwakena? Mmefurahia hiyo amri? Nimepewa nikiwa hapa, nikifika hapa na niambiwa nitafute Alex, nikasema tuko na Alex hapa, sasa amri imetolewa. So vile vile ndio unaona tunajenga masoko. Ndio unaona tunajenga masoko. Hii masoko ni ya wanabiashara wadogo wadogo, wapate mahali pazuri. Hawa mama mboga na wachuuzi wawache kuuza bidhaa zao huko nje, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi na wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Masoko ya kisasa 400, na hata hapa Kieni iko soko hii ya Naro Moru tulikuja kuangalia na rais. Iko soko zingine nyingi sana hapa Nyeri, the whole country 400 markets. Hata hii Kieni iko masoko kadhaa, iko Endarasha, iko pahali tumetoka Kiawara, iko hii Naro Moru, ni mingi. Hata ile hatujaanza tutaanza. Na Mungu ametujalia kupitia housing fund, hiyo ndio imetusaidia tujenge affordable housing, social housing, na tujenge markets, na tujenge institutional hostels ya watoto wetu. Hiyo KMTC umeomba mheshimiwa, pesa sasa haitatoka sijui ministry sijui gani. We'll use the housing fund to build the KMTC. Vile umeomba tutaweka KMTC campus hapa. Si mnataka KMTC? Hii ya hapa tutajenga, because now muko na mheshimiwa hard working, senator hard working, women rep hard working, na team hapa hard working, hata MCA wetu hard working, na deputy president je, si hata yeye ni mtu ya kazi eh? Ama namna gani? Si tuko sawa? Yes. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze hivi wenzangu ya kwamba hii wale ambao wanajaribu kutuvuta kwa siasa, as we are not available, we are very busy, tuko busy, na sio ati tunaogopa siasa. Mimi mniangalie vizuri, mimi sio ati naogopa siasa, mimi niko ngangari mbaya mbovu, please. Lakini mimi ni mwanafunzi wa wazee wetu ambao walitutangulia, wazee wa jamii yetu. Na mnajua hii jamii yetu tumekuwa Tangu wakati wa uhuru tumekuwa jamii moja. Niguo kana tiguo? Kirima ni kimwe ama namna gani? Si ndio hiyo? Si tumekuwa jamii moja tangu wakati wa Mau Mau. Tuliongozwa na Mzee Kenyatta na sisi zote tulisimama nyuma yake kutoka Kiambu mpaka Meru. Kweli si kweli? Kuna mtu alikuwa na matatizo? Kuna mtu alileta ngarari? Kulikuwa na ngarari? Kulikuwa na mtu alikuwa na mbara? Sisi tukaendelea vile vile, tukakuwa na mzee alikuwa anaitwa Mwai Kibaki. Na inyuĩ andũ a Nyĩrĩ muthikĩrĩrie wega. Siku ile Kibaki anatafuta kuwa rais, hakuwa peke yake hii Central. Kukasimama kiongozi wetu mwingine kutoka sehemu nyingine hapa Central anaitwa Matiba. Mlima ikakuwa na sauti mbili, iko sauti moja ya Matiba na ingine ya Kibaki. Watu ya Meru na Tharaka Nithi walisimama pande gani? Hata saa ile Kibaki kabla akuwe rais, sisi tuliamini atakuwa rais wa Kenya, na tuliangalia Kibaki, Matiba, tukasimama behind Kibaki, tukasema huyu mtu atakuwa rais wa Kenya. Tukamshikilia. Wazee wetu kina Daudi Mwiraria, Kiraitu Murungi walikuwa watu yake ya mkono, na tukakaa nyuma yake kama kiongozi wetu. Na mimi nikiwa kijana, siasa nimeisoma katika miguu ya Mwai Kibaki. Apigishi watu kelele, achochei wananchi, akisikia kuna matatizo anaenda kutafuta suluhisho. Kwa hivyo sisi, hiyo ndio style yetu ya siasa. Mungetaka tuendelee na siasa ya maendeleo na ya kushikanisha watu ama mnataka siasa ya makelele na vita na chuki? Si tuendelee na maendeleo na wera, ama hamtaki wera? Hamtaki KMTC, hamtaki maji, hamtaki barabara, hamtaki empowerment? Sisi sio ati tunaogopa siasa. We know time for politics will come. Wale wanajiona mashujaa saa hii wasifikiri ati hatujui kuomba kura. Tutaomba kura kwa njia zote, my friend. Na wacha niwahakikishie kwamba we are good students of the Kibaki School of Politics. Gentleman, hana shida na mtu, anasukuma maendeleo. Umeona vile alikazana akatupatia Thika Super Highway ikakuja mpaka Kenol bila kutoa sauti. Hata hakuna siku Kibaki aliongea Gikuyu ama aseme vile anapenda kilima, lakini Kenol hapa ndio ameleta dual carriageway 50 something kilometers, 51. Akakuja Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta pia ame Kenya kule Mombasa amefanya Dongo Kundu, amefanya sijui Kisumu wapi, hapa kwetu Central ile dual carriageway Kibaki alileta Kenol, Uhuru Kenyatta akasukumana nayo, sasa iko hapa Marua. Nema kana tema. Hakuna siku Uhuru amechochea Wakikuyu na kuwaambia sijui vile anatupenda. You love people by your work and by what they get out of your leadership. Sio kelele ya uchochezi na pilika pilika mingi ya kuchochea wananchi, badala ya washughulike na mambo yao, wako hapo kwa vita na mawe na kuchoma nyumba za watu. Na mimi nataka niseme hivyo nikiwa hapa nyumbani Naro Moru leo. Mimi sio kijana sana vile mnafikiria. Nimekuwa around for some time. Mimi sio ati kijana. Najua kuna watu wazee kuliko mimi hapa, lakini mimi sio kijana. Na nimeona mambo kadhaa. Na pia nimekuwa na nafasi ya kuongoza hata kama sio high level kiasi. Nimekuwa senator miaka 10, kachaguliwa mara mbili, nikakuwa leader of majority kule Senate miaka 5, nikakuwa deputy speaker wa Senate, nikakuwa waziri wa usalama. So sijafika mbali, lakini bado niko tu hapo. So for the first time mimi nimeona watu ya Central.
Tukichomania manyumba ati kwa sababu ya siasa. I have never seen anything like that. Ile shida tumekuwa nayo ni wale watu wetu wako mbali, wanaishi mbali katika sehemu zingine za Kenya, alafu kutokee tofauti za kisiasa, hao ndio walikuwa na mashida. Hapa Central sijaona hiyo tabia, nimeiona tu mwaka jana. Huyu Washeni, huyu mzee, huyu mheshimiwa wetu, mtu ameanza kama watu wengi hapa ambao ni mahasla, huyu amekuwa hasla. Huyu alikuwa analia machozi, mzee wa miaka 70. Amekuja kuniona nikiwa waziri wa usalama, akaniambia, my brother waziri, mimi ile mali nilitafuta yote nikiwa kijana imechomeka yote, hata watoto nilikuwa nimeajiri hapo sijui wataenda wapi sasa, ati nimerudi mahali nilikuwa nikiwa kihehe. Na sasa afadhali wangenichomea hii nikiwa na nguvu, nikiwa umri wa makamo ningetafuta vitu zingine. Sasa mimi miaka yangu ile mingi ni kama imeenda imesonga. What do I do? We will not allow politics of violence in this region or any part of Kenya for that matter. Hatutakubali. Mimi kama natafuta umaarufu, nitafute umaarufu wa maendeleo. Nitafutie nyinyi barabara, nitafutie nyinyi stima, nitafutie nyinyi maji, nitafutie nyinyi KMTC, nitafutie nyinyi stadium na masoko ya wakulima wetu. Mambo ya kuleta vita huku, kuharibu uchumi, will not allow it again. Mnakubaliana na mimi? Mungetaka vijana wetu tuwatafutie kazi ama tuwatafutie mawe ya kutupa na moto ya kuchoma biashara zetu? Si ni kazi? That is the work of a leader. And I'll tell you, we are trying our best. In the last 2 years, we have employed 76,000 teachers. September will employ another 24,000, the highest number of teachers by one administration. We cannot employ everyone. Wale wako na biashara kama hawa tunawapatia, tunawapiga jeki, wanakuza biashara zao. Hiyo program ya Nyota inakuja, inasaidia biashara ndogo ndogo inakuwa, vijana wanapata kazi. Kuna wengine tunatafutia kazi mtandaoni kupitia ICT hubs ambazo tunajenga. Already we had committed to build 1,450 ICT hubs ya kutafutia watoto hii kazi ya siku hizi kwa mitandao. We have built 272. I know we are behind schedule, but now, as the Deputy President of Kenya, I want to assure you, whatever is lagging behind, I will support the president. I will work with my colleagues to make sure that the people of Kenya get whatever commitments they expect from this administration. So, watu wetu, andũ aitũ, andũ a kĩrĩma, wacha niulize mara ya mwisho, munataka tuwafanyie kazi ama tuwachochee? Munataka vita ama munataka maendeleo? So mimi, I have spoken like that with pain because for the first time nimeona uchungu wa wazee wetu ambao wametafuta mali kwa bidii kwa miaka mingi, kwa kuteseka, kwa jasho, alafu kwa sababu ya upumbavu ya tofauti ya kisiasa tunaanza kuchomania mabiashara, tunafunga barabara. Wewe kijana ukifunga hiyo barabara, na wewe ni kijana mdogo, labda unafungia mama yako ama rafiki ya mama yako ambaye ni mjamzito anaenda hospitali. Usifunge barabara kwa sababu ya siasa. Mambo ya siasa, kama upendi MCA ama rais ama governor ama senator ama mwingine, ngojea siku ya kura upige kura ya kumtoa.